Tanzania, Uzuri-Tv leo tumefika hapa Mlimani City roundabout. Ni roundabout ambayo ina maelekeo ya Survey, Mwenge pamoja na Ubungo. Lakini bwana, kwenye roundabout hii kuna panzi bwana anayepatikana kwenye roundabout hii, amerembwa vizuri kabisa kwa michoro ya bendera ya Tanzania. Hii inaonyesha kwamba ni kivutio cha taifa. Panzi huyu anapatikana hapa roundabout. Kama unavyoona ni wakala wa huduma za misitu Tanzania, TFS, misitu ni mali. Nadhani ndio amedhamini mchongo huu wa panzi kuwepo hapa. Sisi kama Watanzania tuna kila sababu ya kufahamu vivutio vinavyopatikana kwenye Tanzania yetu. Uzuri-TV tukaona sio kesi tufike hapa kuzungumza na wananchi wanauelewa gani juu ya panzi huyu ambaye anapatikana hapa Mlimani City roundabout ya kuelekea Survey, Mwenge pamoja na Ubungo. Mimi naitwa Kedo TZ, nyuma ya kamera anaitwa Saddam aka Bizo, anahariri video zote hizi zinazopatikana hapa Mlimani City. Usisahau kutufuata kwenye Instagram na YouTube kwa jina la Uzuri-TV, lakini kwenye YouTube usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwekea. Wanasema kwamba misitu ni mali, twenzetu tukafahamu wananchi wanauelewa gani juu ya hili.
Naitwa DC Dino, naitwa Dino hapa.
Dino ndo maarufu hilo jina hapa. Tukipita hapa roundabout na magari yetu au tukiwa tupo kwenye madaladala tunamuona yule panzi pale. Wengi hawana elimu juu ya yule panzi pale. Yule panzi ametokea wapi hasa?
Na kwa kweli panzi wenyewe wameweka wanasema anapatikana huko kwa pori moja, si wapi wapi, si shesa kidogo kidogo wanapatikana pale pale, wanapatikana hapa Tanzania sehemu hiyo.
Hilo pori lipo ndani ya Tanzania.
Eh.
Ila ni wapi hujafahamu bado.
Ni nimesahau sababu imekuja ghafla siku lakini tunaambia inapatikana huko Gongo la Mboto, si wapi si.
Lengo la kuwepo pale kwa yule panzi ni nini?
Ah, tufahamu tunaona pale panzi tupo ipo roundabout kwa sababu mwili wake bendera ya Tanzania, basi tunachukua kama mapambo, lakini hatujui panzi kaka kwa malengo gani.
Hatujui nini maana ya yule panzi kuwepo pale.
Kabisa.
Unafahamika kwa majina gani?
Rashidi Ali.
Rashidi Ali.
Yes.
Ni mzoefu maeneo haya?
Mimi ni mwenyeji kiasi chake, sio sana.
Kwenye roundabout hii ya Mlimani City kuelekea Mwenge pamoja na Survey.
Yeah.
Kuna panzi huko pale. Wengi wanajiuliza maswali mengi sana. Yule panzi ametokea wapi?
Sisi wenyewe mimi kama mimi sijafahamu ametokea wapi, ila nimemuona umemweka pale kama maonyesho fulani, watu wakipita waone, Kama kivutio cha utalii, na ndio maana wakamweka roundabout hapo.
Kama kivutio cha utalii.
Na ni kweli kila mmoja akipita ni lazima amwangalie yule panzi.
Na anapatikana wapi? Labda kwa walivyokuwa wanamuweka walisema kwamba anapatikana wapi, au labda yani chanzo chake yule panzi wanapatikana kwenye misitu gani?
Hapana, mimi hilo sijajua, na hata nilikuwa namuweka sijakuwepo siku hiyo. Nilikuja kuona tu pale kuna panzi yamewekwa.
Wewe umeshuhudia tayari ameshawekwa. Ana muda gani yuko pale?
Ni muda mrefu kidogo, sio kwamba amewekwa siku mbili hizi, ana muda.
Ana muda. Kama unavyomsikia brother naye anasema kwamba afahamu mengi kuhusiana na yule panzi. Ukweli ni kama kitendawili hivi, lakini mimi nadhani ni masuala tu ya utalii, kudumisha utalii ndani ya Tanzania ndicho kilichopelekea yule panzi kuwepo pale. Bado tunaendelea kupiga story na ndugu jamaa na marafiki wanaopatikana hapa Mlimani City roundabout ya kuelekea Ubungo, Mwenge pamoja na Survey. Twenzetu. Oh bro, inakuwaje? Bro.
Mimi nafahamika kwa jina Patrick.
Patrick. Pole na kazi brother.
Pole na wewe na majukumu.
Asante brother. Ni mwenyeji kidogo maeneo haya.
Sio wenyeji sana, ila Dar es Salaam pia sio mwenyeji. Kwa hiyo sehemu kama hii Mlimani hapa au Mwenge unazifahamu kimtindo.
Kuna yule panzi yuko pale. Mara nyingi nadhani ukipita unamuona pale ukiwa kwenye harakati zako za kupeleka abiria. Yule panzi yuko pale roundabout pale.
Eh, namuona.
Yule panzi ana maana gani kwa pale?
Panzi mimi ninavyomuona pale kwa viashiria vya pale pamoja na zile rangi ninavyoziona zinawakilisha taifa letu au nchi yetu Tanzania kwa bendera na ramani zilizokuwepo pale, kwa jinsi ambavyo kwa uelewa wangu naona hizo nanilio.
Okay.
Lakini panzi pia ni tuseme ni mdudu ambaye Anafahamika pia, anaruka. Na sasa hivi unaona nchi yetu inaruka, inafahamika, inapaa.
inapaa, mambo yanakwenda.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawakilisha hivyo katika nchi yetu au taifa letu.
Kwa hiyo yupo pale kwa sababu ya utalii, tuseme hivyo.
Tuseme hivyo kwa sababu gani? Pale kuna rangi zingewekwa usingeiongelea Tanzania. Lakini kuna rangi ukiziona pale unaongelea sawa, this is Tanzania color.
Kwa hiyo yule anatuwakilisha Watanzania kwenye sekta ya utalii, tuiweke hivyo.
Tuweke hivyo, mimi sifahamu kingine kaka.
Au sio?
Yeah.
Asante kwa time yako brother.
Nashukuru sana.
Bado tunaendelea kupiga story na ndugu jamaa na marafiki wanaopatikana hapa roundabout ya Mlimani City. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunafahamu kuhusiana na panzi anayepatikana hapa roundabout ya Mlimani City ametokea wapi, lengo la kuwepo pale ni nini. Mimi naelekea ng'ambo kwa ajili ya kwenda kupiga story na ndugu jamaa na marafiki wenzetu. Bado tupo hapa roundabout ya Mlimani City kuelekea Mwenge, Survey pamoja na Ubungo. Uzuri-Tv tumefika hapa leo. Nia na madhumuni ni kuzungumza kuhusiana na panzi anayepatikana hapa roundabout. Wananchi wanauelewa gani? Kwa nini yule panzi yuko pale? Niko na kaka hapa ana lolote la kutuambia juu ya uelewa wake kuhusiana na yule panzi anayepatikana pale.
Bwana, mimi naitwa Nasibu Msadi Ali au K Shai wa zamani.
Fika hapa roundabout ya Mlimani City, tukiwa tunakwenda makazini au tunarudi nyumbani.
Yes.
Kuna yule panzi anapatikana pale roundabout.
Ndio.
Wengi hatufahamu yule panzi ana maana gani kuwa pale.
Bwana, kwa kifupi yule panzi pale ana maana nyingi yani. Kwanza kikubwa, kwanza amewekwa kama kivutio, pili kama maonesho, umeelewa? Vitu ambavyo vipo vinapatikana katika nchi yetu. Kwa sasa kama ukiangalia amewekwa kapakwa rangi kama ya Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo vitu ambavyo vinaashiria kwamba ni vivutio katika misitu yetu, unakuta vitu kama hivyo unavikuta, unacheki. Kwa hiyo mambo mbalimbali yani.
Anawakilisha utalii wa Tanzania.
Yes, of course, anawakilisha utalii wa Tanzania.
Amewekwa lini yule panzi pale?
Ana muda mrefu, unaweza kukaa hata miezi mitatu minne.
Nadhani sisi tuko nyuma kwa kiasi gani? Kwa sababu Watanzania wengi hatuna utaratibu wa kutembelea hifadhi zetu za taifa, ikiwemo vitu vivutio mbalimbali. Shida ni nini hasa?
Kwanza ningesema hali ya uchumi. Kwa kifupi, hali ya uchumi imefanya sisi tushindwe kuwa watembezi wa sehemu kama hizo, ila kama hivi serikali au manispaa inavyokuwa inafanya vitu kama hivi hapa, inatufumbua macho, inatufumbua macho kuonyesha kwamba kuna vitu vingi ambavyo unaweza kujifunza kulingana na kuzunguka katika maeneo mbalimbali yani ya Tanzania. Unacheki, ndio maana naweka vitu kama hivi hapa, inatosha hapa kama Mlimani City, unaona junction hapa ni Mlimani City, wanapita watu wengi, wazungu wanaingia Mlimani.
Njia panda.
Unaona jengo hilo, jengo ni Mlimani City, naona mnafahamu. Wapo wanaingia watu wengi, wanaingia wazungu, wanaingia na
Lakini kwenye hifadhi zote za taifa Mtanzania ana kipaumbele sana, yaani kuna kodi ile ya malipo ya pale imepunguzwa kwa asilimia nyingi sana kwa Mtanzania yoyote ambaye anatakiwa kuingia. Kwa hiyo mimi nadhani, hebu niambie sababu nyingine, sio uchumi.
Sababu nyingine naweza nikasema kwamba yani naweza kama hata uvivu. Unajua vitu ambavyo unaviona vipo katika nchi yako, kufanya utalii wa ndani inakuwa ni ngumu sana, moja moja sana mtu wa ndani kufanya utalii wa ndani. Watu wengi washazoea utalii wa nje, unaenda labda kama waziri anatoka nje anakuja kwetu, na sisi of course sisi tuko hapa tunaenda kwetu. Kwa hiyo ni mtu wa ndani anaona vile vitu ambavyo nitakutana navyo tu, nitakutana navyo tu, unacheki. Kwa hiyo ndio inatufanya mpaka tunakuwa wavivu yani.
Kwa zaidi tuseme ni uvivu unaotusumbua Watanzania kutembelea hifadhi zetu za taifa
Na uchumi pia, na uchumi pia.
Na uchumi kiasi.
Panzi ameweka kama kivutio. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama ametokea wapi. Hii ni idea tu ya serikali yenyewe kwa kuona Panzi hiyo akae pale, kila mtu aone Tanzania, na hata wa nje ya Tanzania akishafika hapo kwake ni kivutio.
Kwa hiyo lengo kuu la kukaa pale ni kivutio cha taifa. Unadhani ni kwa nini Watanzania hatuna utaratibu wa kutembelea hifadhi zetu za taifa na kufanya utalii wa ndani?
Kuto kutembelea utalii, hatuna hamasa. Tungepata hamasa tungekuwa tunatembea tembea talii, kusema kutalii tofauti tofauti, tungeendelea.
Hatuna hamasa.
Hatuna hamasa.
Unafahamika kwa majina gani kaka?
Rashidi Musa Moses.
Rashidi Musa anasema kwamba hatuna hamasa. Oh, niambie babu.
Poa, shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Tunamuona panzi yuko pale. Unauelewa gani juu ya yule panzi ambaye amekaa pale? Roundabout hapa ya Mlimani City, Mwenge pamoja na Survey.
Hiyo panzi umeweka kama uvutio wa watalii.
Kivutio cha watalii.
Yaani nikasema hiyo panzi umeweka kwa ajili ya uvutio wa Tanzania.
Kwa sababu ile panzi tumeliona kama liko pale, lakini hatujui limetoka wapi.
Hamjui limetoka wapi?
Kwa nini waliweke pale? Kwa sababu gani?
Vivutio tunavyo vingi au wanyama tunao wengi. Mfano, kuna simba ambaye anapatikana kwenye noti ya 2000. Kuna tembo anayepatikana kwenye noti ya 10,000 pamoja na kifaru anayepatikana kwenye noti ya shilingi 5,000. Kwa nini pale hajawekwa simba, ameenda kuwekwa panzi?
Wana maana yao kuweka pale kwa sababu kwa nini hawajaweka simba? Kwa sababu kuna naweza nikasema sababu kwa nini hawajaweka simba, naona waweke panzi ya maana inavutia.
Ile panzi ni kivutio, kivutio kwa pita njia, sababu njia hiyo pita Tanzania peke yake, na pita wageni pia mbalimbali. Kwa hiyo kuweka panzi kama yule ni kivutio, kwa sababu wenyewe pia ana mvuto wake. Alafu unapomwona ile panzi kuna kitu nakiona pale, bendera ya taifa ile. Leo tukwambia urembo huu ni Suma JKT. Ndio hapa tuko chini, huko chini ya Suma JKT tunafanya ukarabati huu. Kwa uelewa wangu mimi na nilivyoona mabango alivyoandika pale. Kwa hiyo ni urembo mzuri sana. Kwa hiyo panzi yule ana maana yake. Mimi sijui maana yake nini. Lakini nipenda nimeona bendera ya taifa. Nimeona kivutio kizuri kile. Kwa maana hiyo labda kama mna la kujua mtuambie, lakini natamani kumpata mtu aniambie maana panzi kwa pale nini, sababu ukienda Nairobi utakuta kuna picha ya Mzee Jomo Kenyatta imewekwa kama vile sehemu kama ile. Ukienda Ghana utakuta picha ya Kwame Nkrumah. Hata hapa kwetu utakuta kuna sehemu kuna picha ya Mwalimu Nyerere, huwezi jua. Lakini vitu ambavyo vinatakiwa viwepo kama vile.
Uwepo wa yule panzi pale unadhani kwamba imeongeza utalii wa ndani kwa kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana, pamoja na kivutio. Ya kiasi kikubwa sana sababu mimi nikiwa hapa, mimi nafanya kazi hapo juu Vegas hotelini kama chef, lakini napita hapa nakuta kuna watalii wanapiga picha. Nimekwisha kuta wazungu wanapiga picha kabisa pale. Tap tap, mwingine akasogea ndani akapiga naye pia pale wa China. Kwa hiyo maana kwetu sisi ni hamasa, tunatangaziwa kama vile mama alikuwa anafanya na naita ni Tanzania Royal Tour. Moja kati ya hizo vitu mama alituelekeza, alituonyesha. Kwa hiyo ni hivi ambavyo yeye alionyesha mfano kama wewe na hao Suma JKT kama hivi, na sisi pia tungependa tukaenda tukatalii tukaona vitu kama hivi, au nikaweka hata kwangu nyumbani, nikaweka hata kibonzo au hata kama ni picha ya nani ya Sako ya nani au ya Mzamiru, si moja kati ya yule nani mchezaji, ni kitu ambacho nimependa.
Kuna haja ya sisi wazazi kuwaleta watoto zetu pale kwa ajili ya kutembea na kufahamu vivutio kama hivi vya ndani.
Ya, muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana kwa sababu naona ukienda Mlimani City pale kuna bembea, kuna water slide ile kulikuwa kina beach unazikuta kule Mombasa wapi. Water slide mfano muundo wa water slide unaona unaendeleza juu juu na wanaingia ndani ya maji. Kwa hiyo watoto wanacheza kama vile watoto tunaleta kwenye utalii wa ndani moja yake. Sio utalii kwamba lazima uende mbuga za wanyama. Utalii unaweza kwenda kokote, unaweza kwenda Sabasaba, unaweza kwenda wapi? Kwenye kusema ni maonyesho makumbusho wapi ambapo unajua unakuta vitu vya kale, vitu vya kisasa ambavyo ni amazing au ni kitu kinavutia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kwetu, viwepo na kwa wingi na wingi, yani hivi kila kona viwepo, sababu kuna wengine wako mbali hawakutana na vitu kama hivi.
Unafahamika kwa majina gani bana?
Mimi naitwa Amiri Abdi Kipingo aka Mgosi.
Napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa January Ali Banda. Kuhusu panzi huyu, huyu panzi kwa hapa kwetu Tanzania anapatikana nadhani mbuga au mbuga moja tu, ambaye kwa kifupi, kwa wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi hapa wanatueleza kwamba anapatikana maeneo ya mkoa wa Pwani, ila hawajasema ni pori lipi. Tukisemea mkoa wa Pwani ina maana ni kama vile Kisarawe, Mkuranga, sawa, Bagamoyo, yote ile ni mkoa wa Pwani, ila hatujajua kwamba je, yupo katika pori lipi. Na panzi huyu ni adimu,
Adimu kuonekana.
Kuonekana ni adimu, kwa sababu tukisema adimu, angekuwa ni panzi huyu wako wengi, basi mbuga zote wangekuwepo, Wangepatikana.
wangepatikana.
Mfano kama mimi nimetembelea Manyara, nimetembelea Ngorongoro, nimetembelea Serengeti, lakini sijaona picha ya yule mdudu.
Yule panzi ni tofauti kabisa na hawa panzi tunaowafahamu.
Yaani kwa kifupi, kwa jinsi ninavyomwangalia mimi yule panzi ni tofauti hata na yule panzi ambaye tunamuonaga naye ukimgusa hivi ananuka yule.
Kuna yule wanamuita balale kucha.
Yule yuko tofauti. Balale kucha hana zile nani bendera zile nani rangi za njano. Balale kucha ana rangi nyeupe, nyeupe na blue hivi. Umeelewa eh? Blue kama na kijani. Lakini ile rangi ya njano sijawahi muona.
Hujawahi kumuona naye. Unadhani kwamba tunafikia sasa asilimia kubwa ya utalii wa ndani kwa kuwekwa vitu kama vile?
Yaani kwa kifupi, miaka hii hapa nyuma kama miaka 5 au 7 nikiongelea, tumezalisha utalii wa ndani kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu waliojitahidi kubuni, viongozi wetu waliojitahidi kubuni hivi vitu, basi wametuongezea thamani kubwa sana katika nchi yetu, kwa sababu miaka ya nyuma huwezi kumkuta panzi yule, au miaka ya nyuma Huwezi kukuta amewekwa sanamu la aina yoyote toka mbuga za wanyama zaidi ya simba, tembo au nyati. Sawa, eh? Kwa uelewa wangu. Lakini sasa hivi wanachukua mpaka hadi wenye asili ya, tuseme asili ya ndege. Tukimchukulia panzi ana asili fulani ya ndege,
mpaka wadudu wadogo wadogo nao sasa hivi wanawekwa.
Wanawekwa. Sasa kitu kama hichi ina maana kinatupa thamani sana katika nchi yetu, kwamba na sisi tunavyo hivi vitu vya kujivunia.
vya kujivunia,
Naam, ninaomba viongozi waangalie, kwa sababu Tanzania sisi tuna vitu vingi, tuna madini, sawa, ya aina mbalimbali. Basi kila mkoa basi wangekuwa wanaweka vile vitu vyenye thamani ya ule mkoa. Kwa mfano huyu panzi si watu wa nje tu peke yake, kuna watu kutoka mikoani wakija hapa wakamuona yule panzi pale, yaani wanafurahi na wanataka kupiga naye picha kwa sababu hawajawahi muona na hawajawahi fikishiwa elimu kama ile, sawa. Kwa hiyo cha msingi elimu hizi zitembee mpaka mikoani
ili watu waweze kujifunza vizazi Tulifika hapa leo Uzuri TV nia na madhumuni kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki zetu wanaopatikana katika maeneo haya ya roundabout ya Mlimani City.
na vizazi.
Mada ilikuwa ni kwamba kuna yule panzi anayepatikana pale tukiwa tunaenda makazini au tunarudi zetu nyumbani. Kuna panzi anayepatikana hapa roundabout ya Mlimani City, na wengi hawafahamu huyu panzi yuko pale kwa sababu gani. Tumepata kidogo angalau maneno machache tusiyoyafahamu. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera anaitwa Sadam aka Bizo. Mimi naitwa Kedo TZ. Tufuatilie kwenye mtandao wa Instagram na YouTube kwa jina la Uzuri TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo tunakuwekea kwenye YouTube channel yetu ya Uzuri TV. Uzuri TV kutokea hapa Mlimani City Roundabout, kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.